Akazoeana na wenzie akafanya vizuri baadaye.
Katika timu ya Simba, Okwa ni usajili mpya ambao hata miezi mitano bado hajamaliza.
Sahihi.
Tetesi zinasema kwamba mshikaji ana furaha na Januari inapofika anataka kuondoka haraka iwezekanavyo. Unadhani Okwa pengo lake akiondoka pale Simba hakuna pengo lolote?
Simba kuna wachezaji wazuri na kila mchezaji anacheza kwa nafasi yake. Okwa pia ni mchezaji mzuri, lakini hayo masuala ya kusema kwamba sijui anataka kuondoka, mimi hilo sijasikia, na hayo ni maneno tu ya baadhi, kama tunavyosema wachambuzi wa mchongo au waandishi wa mchongo ndio wakishasikia habari kama hizi za chini chini waga wanazipublish zinakuwa kubwa, lakini sidhani kama kuna tetesi zozote za Okwa kuondoka pale Simba, na Simba kuna furaha kabisa.
Wewe umeona kama kuna pengo la Okwa akiondoka pale Msimbazi?
Kuna wachezaji wapo Simba, sidhani kama kuna pengo. Ameondoka mzungu, lakini unaona timu bado inafanya vizuri, na waliondoka wachezaji wengine, lakini bado timu inafanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na pengo, lakini pia sioni kama Okwa ataondoka. Hayo ni maneno bado yanaongeleka. Okwa bado ni mchezaji wa Simba na anacheza Simba na ana furaha kama kawaida kucheza Simba.
Kituo kinachofuata kwa Simba ni kimataifa.
Yeah.
Unaiona Simba ikienda kuwakilisha nchi au inaenda kushiriki?
Huko ndo kwenye michuano yetu huko. Yaani huko Simba inaenda kuwakilisha nchi kwa sababu ndo michuano yetu, na ukitaka kuijua Simba inabadilika kwenye michuano ya kimataifa huwa inafanya vizuri, na hata wale wachezaji wanacheza kwa morali kubwa, iwe ugenini iwe nyumbani, huwa Simba hawatuangushi katika hilo.
Ahmed Ally amepata mshindani.
Ahmed Ally amepata mpinzani, lakini mpinzani wa kawaida sana kwa sababu ameshasema ni kwamba, yaani tuseme kwamba amekuja kwenye nini, kwenye karia nini waandishi wasemaji ambao karibia watatu wapo pale. Maana anashindwa kuongea jamaa anazidi kunivuruga huko nyuma huko.
Ndugu yangu njoo tuhamie kwa mzee. Sasa
Bwana, safi kabisa. Tunaendelea kunesa nesa, tunaendelea kudunda dunda ndani ya Benjamin Mkapa. Hey,
lakini safari hii hakuna baridi kileleni, kileleni wako Simba.
Unajua siku zote mtoto bwana ukiwa ndani ya nyumba sio muda wote wewe unamfungia ndani tu. Kidogo hata yeye mwenyewe umwache hata nje apunge punge upepo huko. Maana ndani bwana kuna joto bwana. Kwa hiyo tumemwacha huyu mtoto aendelee kuning'inia huko juu, lakini kimwangalia huko juu aliko, mimi naona kaning'inia kwenye kamba kwa nikia nguo, kwa sababu huwezi kuning'inia kwenye kamba kwa kuongoza ligi kwa pointi ya goli moja. Yaani mimi maskini, yaani hata leo hii, yaani nilikuwa nampiga kabisa huyu sungusungu kutoka Mlandizi, nilikuwa nampiga hata goli 5. Lakini sasa kila nikigeuka naona Waarabu mchongo, kila nikigeuka naona Waarabu mchongo. Kwa sababu sisi tuna mechi ya umuhimu siku ya Jumamosi, tena muhimu kweli kweli. Nyenye mnajua bwana, klabu bingwa. Na ndio maana sasa hivi Yanga sasa hivi kwenye ligi kuu huku tunapelekea ule mpira wa taratibu yako kwenye michuano ya klabu bingwa, tunapelekea pira linaitwa parakatakatumba. Sasa tungesema tumpelekee Masaubu ile pira parakatakatumba, Waarabu mchongo walikuwa wengi hapa, wangeweza kuchukua zile video, wangewapelekea wapinzani, mwisho wa siku wangeifanyia kazi. Jumamosi wale Waarabu wangekuja kutusumbua na Waarabu mchongo. Na ndio maana siku ya leo unaona hata mapigo tulibadilisha kabisa. Mapigo leo sasa hivi alikwenda kifeitoto kifeitoto, leo ikukwenda kimayele mayele. Mayele nikawa namuuliza blaza, mbona utetema? Akamwambia doze doze, mimi na hamu ya mipira ya kafu. Nikamwambia lini? Akamwambia doze doze siku ya Jumamosi, pedeshe wako nakotaga venyewe kunyavu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba siku ya Jumamosi Mwarabu yule na Mwarabu huyu mchongo ambaye alikuwa anataka achukue video kumpelekea Mwarabu mwenzie wameshindwa na walegee. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajui Mayele anapigaje pigaje. Kwa hiyo walivyomuona ni feitoto tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri, kwamba tunaweza tukabadilisha mapigo muda wote. Kama unaona kipindi cha kwanza huyu toto kanisumbua kweli kweli, lakini kipindi cha pili unaona nilivyomgaragaza. Kwa hiyo kipindi cha kwanza nime hawa watoto wa sasa hivi hawa unavyomnyosha uji unamwekea katuni ndio anakunywa uji, ndio watoto wa sasa. Lakini sasa ukiona mtoto yule umemwekea katuni, lakini uji bado hanywi, unambadilisha minyweo ya uji sasa. Unamziba pua alafu unamwambia achague kunywa uji na kufa bora nini? Kwa hiyo mtoto achague mwenyewe. Kwa hiyo nimemziba pua Masaubu ile, kachagua kunywa uji, kaogopa kufa. Kwa hiyo mechi imegewa, wazungu wanakuambia game is over, mechi maisha. Huyu sungusungu kashaondoka Mlandizi na mimi ndo naondoka zangu Majoe kule na kwenda kujiwinda. Tukirudi tunakuja na mapigo ya parakatakatumba tofauti kabisa. Ona jinsi gani Mwarabu utakavyokuja kumgaragaza siku ya Jumamosi hapa.
Bwana, umeongea sana, sawa, lakini maneno mengi vitendo vinakuwa ni vichache sana. Mlisema mtaongoza ligi. Simba msimu mlisema hatokaa kileleni. Lakini mpaka sasa hivi Simba iko pale juu. Na Simba wana bonge moja la kocha.
Wana bonge Sasa bonge la kocha au bonge mwili?
moja la kocha.
Hapo ndo sijakuelewa. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Kuna bonge la kocha alafu kuna bonge mwili. Kwa hiyo pale mali pale hamna kocha bali kuna bonge la mwili. Kwa hiyo hata juzi nilikuwa naongea hata na wale nani wale. Wakwambia Matola kilichobakia pale ni nyama tu, lakini kilo zimepungua. Nikauliza kwa sababu gani? Akaambia anatoka Coast pale alikuwa na kilo 200. Wamekuja kumpima juzi ana kilo na 45.
Matola Mgunda.
Sijui Mgunda no wote na mwingine yule naye Matola na Yesu umo umo. Kwa hiyo eleweki sasa. Matola na yule nani kocha mkuu, maana hao wote wako kwenye benchi pale. Kwa hiyo hawaeleweki sasa. Kwa sababu tunaona wale makocha kitimuliwa kiguduliwa, tunaona nabaki huyu Matola huyu. Sasa tunaona yule kaletwa Matola bado yupo, huyu ndo mzizi huyu. Kwa hiyo sasa sisi siku ya tarehe 28 tunakuja kwa mapigo aina mbili. Tunakuja kumpiga yule ananingunia kwenye kamba kwa nikia nguo, tunampiga na Mgunda ambaye tunajua kabisa tukimtandika siku hiyo wanamgudulia ambalo anarudi kule Coast. Kule Coast akienda kesi naza kuunguruma kwamba wataifungua kesi, watakwenda kwenye kitabu wataangalia mtoto wao Mgunda akata anatoka Coast alikuwa na kilo 200, kwa nini arudi na kilo 45 na pointi pointi? Hapo kesi itakaanza kuunguruma hapo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kumbe hili sofa, unajua mtoto wangu huyu muda msimu uliopita muda wote alikuwa kakalia stuli tu kigoda, stuli kigoda mpaka alikonda, yani kaa kama paka yule alokosa maziwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona jinsi gani safari hii yeye mwenyewe sasa hivi sofa lile kanesa nesa, lakini sofa lenyewe naona kaka upande namna hii kwamba muda wowote mwenye sofa anakuja na mpigi ambaye na mgudu ambaye nabeba sofa langu. Kwa hiyo nimemwacha na hicho kipointi chake cha kimoja hicho kigoli moja cha kuning'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Acha twende mpaka hiyo tarehe 23 akiwa ananing'inia hivyo hivyo kwenye kamba kuanikia nguo, nende nikamgudue vizuri tarehe 23.
Huyu hapo mwambie sasa.
Kwanza tunaona yeye mwenyewe. Yaani huyu mwili Simba ila moyoni Yanga huyu. Yeye mwenyewe kashindwa kulala, kaja kumwangalia Mayele. Yaani ndo hao Mwarabu mchongo naokuambia mimi, hao ndo Waarabu mchongo. Na ndo maana tumebadilisha mapigo, tujampelekea pila parakatakatumba kwa sababu ya hawa angeweza kuchukua video na kuwapelekea Waarabu. Sasa hawa Waarabu mchongo tunataka siku ya Jumamosi waje kwa wingi na vijola vyao hivi hivi hawa simbilisi. Tunamkuja kumguga yule Mwarabu yule, wana kawimbo kao kama anakuambia waamini macho yao, tutakuwa tunarudishia nyimbo wanakodoa macho kodo kodo hawa hapa hawa. Eh bwana, nendeni mkampokee yule Mwarabu, nyoa Waarabu mchongo. Welcome Jumamosi tuje tuwagaragaze na nyie.
Mwambie.
Amesema kwamba siku ya Jumamosi anashinda. Nitakuwa sishabiki mimi mpira tena. Akishinda mimi sishabiki mpira tena. Na Jumamosi akishinda mimi nampa 100,000. Na anatoka hapa mpaka nyumbani kwake mimi nitampeleka kwa gari yangu. Yeah.
Umesikia kitonga hicho?
Kitonga hicho ndugu yangu.
Unajua mambo haya kuandikishana mdomoni mimi wasiyataki. Unajua vigezo na masharti vinasema, serikali inasema mambo ya kuandikishana mdomoni hayatakiwi.
Na umesikia mheshimiwa? Umesikia bro?
Kinachotakiwa twende staki nani pale pa Oysterbay nani wale hapo wapi hapo. Hapo wapi hapo? Kituo cha polisi cha wapi cha Ng'ombe.
Umesikia bro?
Twende tukaandikishane na muhuri ugongwe kwamba nikimkanyaga tarehe ngapi? Anasema tarehe 8. Nikimpiga yule Mwarabu, akinifunga Mwarabu mimi huyo hiyo 100,000 mimi naitaka. Mimi huyu tarehe kwanza ya tarehe 8 hatakuja. Mimi namjua huyu.
Umesikia bro? Mimi tarehe 8 nakuja. Umesikia eh? Na ikishinda mimi hata sasa hivi akitaka tuende pale Chang'ombe, akitaka tuende.